Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfano kwa wachungaji. Toa mfano kutoka maisha yake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga mbuzi za watu utotoni mwake. Siku moja akiwa machungani, wakiwa na wachungaji wenzake, walikuja majambazi na mapanga, wakaanza kuwatisha, kisha wakaanza kukusanya mbuzi zao. Walipofika kwa mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hakuogopa. Alipoanza kukusanya mbuzi zake, akaja mbele na kusema kwamba siwapeni mbuzi hizi, ningali hai siwapeni. Wale majambazi walipoona ujasiri wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita mkuu wao. Yule mkuu wao alipokuja akamuuliza, "Je, wewe unaitwa nani?" Akasema Muhammad. Yule mkuu wa majambazi akasema, "Jina zuri. Je, baba yako anaitwa nani?" Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu Abu Talib, kwa sababu utotoni mwake alimuona babu yake akataja jina lake kama baba. Yule jambazi akasema, "Baba shujaa na mwana ni shujaa." Kisha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kwa nini hautupatii mbuzi hizi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu ya kwamba mbuzi si zangu, kama mnazihitaji basi nendeni kwenyewe mkaombe. Yule jambazi akacheka, kisha akabadilisha maamuzi ya kwamba ziachieni mbuzi za hawa watoto, kama watoto wanaweza kutafuta riziki basi sisi hatuwezi kukosa, basi sisi hatuwezi kushindwa. Na wale majambazi wakaachia mbuzi za wale watoto na wakawa watu wema.